Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Nchi za Falme za Kiarabu, Luteni Jenerali Eisa Seif Mohamed bin Ablan Al Mazrui amefanya ziara ya kikazi nchini Tanzania leo tarehe 14 Julai mwaka 2025. Jenerali Al Mazrui alipokelewa na mwenyeji wake, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Wananchi wa Tanzania, Jenerali Jacob John Mkunda. Mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Upanga jijini Dar es Salaam, Luteni Jenerali Al Mazrui alipokea salamu ya heshima na kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake. Wakati wa mazungumzo yake mafupi na ujumbe huo kutoka Falme za Kiarabu ofisini kwake Upanga jijini Dar es Salaam, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda alieleza umuhimu wa ushirikiano wa kijeshi uliopo baina ya mataifa haya mawili kuwa unaendelea kudumishwa. Jenerali Mkunda amesema JWTZ linajivunia ushirikiano uliopo katika kukabiliana na matishio ya kiusalama kama vile ugaidi na usafirishaji haramu wa binadamu katika nchi hizi mbili. Aidha, maeneo mengine ya ushirikiano ni pamoja na mafunzo, utafiti, utamaduni na michezo na kuimarisha ulinzi wa mipaka. Aidha, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Falme za Kiarabu, Luteni Jenerali Al Mazrui ameshukuru ukarimu ulioonyeshwa na mwenyeji wake Jenerali Jacob Mkunda na kusisitiza kuendeleza ushirikiano uliopo baina ya majeshi haya mawili.